Jambo la tatu, mazoea. Mazoea. Hatua ya tatu huwa ni mazoea. Huwa ni mazoea. Andika jambo litakusaidia. Mazoea humfanya mtu kujiamini na kutokuona wasiwasi juu ya tabia aliyonayo. Mazoea humfanya mtu kujiamini na kutokuona shaka ama hofu juu ya tabia aliyonayo. Iwe ni tabia hasi au ni tabia chanya kwenye maisha yako, ikishafika kwenye hatua ya mazoea, unaanza kuona ile hali ni kawaida na unaanza kuikubali, na wakati mwingine unatafuta sababu zenye kutaka kuihalalisha na kuifanya ikubalike hata kama haikubaliani na neno. Watu wakijaribu kukuonya na kukuelekeza, unasema ndiyo tabia yangu, ndivyo nilivyo, kwani unataka niwe kama wewe? Tatizo. Naomba tuangalie maandiko, thibitisho la kimaandiko katika. Kumbuka nimekuambia leo sianzi kufundisha aina mbalimbali ya tabia. Leo naweka msingi tu wa kukusaidia. Leo Alhamisi tunaendelea. Bwana asifiwe. Alafu Alhamis hii ni mapumziko. Tafadhali naomba tuje kwenye ibada. Mwambie jirani yako usikose. Naomba uangalie kwenye kitabu cha Luka 4:14 mpaka 16. Luka 4:14 mpaka 16, Biblia inasema, nitasoma kwa haraka wakati unafungua. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Sikiliza kinachofuata. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kama ilivyokuwa tabia yake ya kwenda kwenye sinagogi kuabudu. Anaposema kama ilivyokuwa desturi, kama alivyozoea, kama ilivyo taratibu zake za kila siku kuabudu. Angalia Matendo 17:1 mpaka 2. Utaona neno hilo hilo linatumiwa kama ilivyokuwa desturi yake. Matendo 17:1 mpaka 2 inasema, wakiisha kupita katikati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambako palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Kama alivyozoea kufanya, akajadiliana nayo maandiko kwa Sabato tatu. Naomba tuangalie tena Waamuzi 16. Kitabu cha Waamuzi, nitatulia hapo kidogo kuielezea hiyo habari vizuri. Waamuzi 16. Hapa ni ile hali sasa haijafika bado kuwa tabia, lakini inapojikuza imefika kwenye hali ya mazoea. Tabia zote ulizoanza ambazo zinakusumbua kwenye maisha yako ni kwa sababu zilipita kwenye hatua hii kabla hazijawa tabia. Waamuzi 16:1 mpaka 3. Kitabu cha Waamuzi 16:1 mpaka 3. Biblia inasema, Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Biblia nyingine ya Biblia Habari Njema, Good News Bible, inasema akalala naye. Ndio maana ya hoya akaingia kwake Samsoni mnadhiri. Uone namna ambavyo tabia zinaweza zikakuathiri.
Kila wakati Mungu anapokuinua, anapokuwa amekupa uwezo, anapokuwa amekupa nafasi, anapokuwa amekupa kipawa au karama, hakikisha eneo la tabia unawekeza nguvu kubwa, kwa sababu eneo hilo ndo litakaloamua kuanguka kwako ama kushinda kwako. Tunaelewana vizuri? Waimbaji vijana wangu mlioko hapa, hakikisheni kwenye eneo la tabia, hata kama utakuwa unaimba sana na mbingu zinashuka, tunafunguliwa na kuponywa, eneo lako la tabia likipata shida, eneo lako la utumishi litaharibika tu. Hata kwetu watumishi, haijalishi Mungu anatutumia kwa mafunuo kiasi gani kwenye kuhubiri, tunapofundisha watu wanafunguliwa kwa neema ya Mungu katika neno, wagonjwa wanaponywa. Mungu anatupa unabii na kusema na maisha ya watu. Eneo letu la tabia kama viongozi lisipokaa sawa, kuna maeneo tutakwama. Na moja ya tabia inayowasumbua na kuwatesa wachungaji wengi leo kwa habari ya utumishi wao ni eneo la kupenda fedha. Tabia ya kupenda fedha. Mwambie jirani yako, tabia ya kupenda fedha ni tatizo. Kila wakati unapokuwa na kuongezeka eneo hilo la tabia. Tuendelee hapo. Biblia inasema mstari wa pili, watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Mstari wa tatu, basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Ametoka kuzini. Samsoni alikuwa ni mzinzi mzoefu. Wale tunawaita wako makanisani huwa wanaitwa wahuni wastaarabu. Wanaitwaga wahuni wastaarabu. Unawakuta kwenye makanisa, kwenye matimu ya kusifu na kuabudu, MD Agape. Usiwe hivyo kijana wangu. Mungu akupe neema uzidi kuwa kijana mzuri. Bwana asifiwe. Utawakuta kwenye utumishi wanaitwaga wahuni wastaarabu. Watu wengi wanafikiri habari ya Samsoni udhaifu wake ulikuwa kwa Delila. Hapana. Samsoni alikuwa ni mzinzi mzoefu. Ametoka hapa kwenye uzinzi, usiku anafika kwenye geti ambako walikuwa wanamngoja wamuue. Nguvu ya Mungu ikawa juu yake, akalivunja lile geti, akalibeba. Geti la lango, hatuzungumzii ule mlango, lakini mwanaume alilibeba akalipeleka juu ya mlima. Unajua, kuna wakati, kuna baadhi ya tabia unaweza ukawa nazo ambazo unazifanya, lakini unajifariji ukiona kwamba Mungu mbona bado ananitumia, mbona nikihubiri watu wanabarikiwa, mbona nikiimba watu wanahudumiwa. Lakini haimaanishi wala haihalalishi ya kwamba jambo lile ni sawa. Kwa Mungu lisilo sawa sio sawa. Yaani Mungu akisema hili sio sawa, hata kama unajaribu kujustify, sio sawa. Kwa hiyo Samsoni alikuwa amefika kwenye eneo la tabia yake, haijafika kuwa tabia kamili, lakini yuko kwenye ile hatua ya mazoea. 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 Naomba tuendelee mbele kidogo. Tuangalie mstari wa 4 mpaka wa 5 ili unielewe kwenye hiyo hatua ya mazoea katika ujenzi wa tabia. Biblia inasema nini? Inasema baada sasa ya kuwa ameshashinda hicho kizuizi, ametoka kuzini, amenyenyua ule mlango, amepita hivi, nguvu za Mungu zimemjia, akaendelea na safari zake. Mstari wa 4 na wa 5. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja. Huyu jamaa alikuwa penda penda.
Katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze tupate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Baada ya kuwa ametoka kulala na yule kahaba, akashuka kwenye safari zake, akakutana na Delila. Tabia yako unayoendelea nayo, ambayo wakati mwingine unaiona na kuhisi ni tabia ya hatari kwenye maisha yako, inapogeuka kuwa mazoea, kuna siku itakuja kukuangusha na kukufanyia kitu ambacho hata wewe mwenyewe utaamini. Utakuja kukaa ukaamini. Kwa hiyo alikuwa na nguvu za Mungu na akitekeleza wajibu, lakini kwenye eneo la tabia alikuwa ni mtu dhaifu. Ninatamani KCC Mungu atupe kuwa watu imara katika tabia, ili lile kusudi la Mungu ndani yetu lipate kutimia na kufanyika kwa ukamilifu. Tunaelewana? Tunaelewana wanangu? Ninatamani sana Mungu atusaidie. Ona mstari wa 13, baada ya kuwa sasa amekuwa na Delila. Kwa hiyo wakamdelila Samsoni. Ona mstari wa 13. Mwambie jirani yako usije kukubali wakakudelila. Mstari wa 13. Biblia inasema, Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari, akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande. Bado anaendelea kufanya mazoea ya tabia, anaendelea kucheza na dhambi na uovu. Ile tabia inamwambia kwamba sio shida, nguvu ya Mungu iko juu yako, wewe ni mtetezi juu ya taifa hili, hakuna wanachoweza kukufanya, utawashinda tu. Anabembelezwa mwanaume pale, wanampetipeti. Vijana wangu hawa dada waangalieni sana hawa, sawa eh? Hata kama ana Bwana asifiwe nyingi sana, anasema nimeokoka, tumsifu Yesu Kristo na amen za kutosha, anajazwa Roho. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Kuna mazingira na mazoea ukiyajenga, hata kama una upako na nguvu za Mungu utoboi. Umesikia ninachokisema? Kuna mazingira ukiyajenga, hata kama una upako na nguvu za Mungu, kuna hatua ukifika utoboi. Utaiacha neema ya Mungu mchana kweupe. Angalia mstari wa 20. 16:20. 16:20. Biblia inasema nini? Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kwamba Bwana amemwacha. Akasema nitakwenda nje kama siku nyingine. Mazoea. Alikuwa akifanya hayo na nguvu za Mungu zinashuka. Hakujua hapa kwamba Mungu alikuwa amemwacha. Mazoea. Nataka uanze kuipata picha ya kila tabia ambayo unahisi haiko sawa sawa na vile Mungu anataka uwe. Tutakapoanza kutembea katika tabia kadhaa ambazo zinazuia maisha yako kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la biashara na maeneo mengine, uanze kuwa na wazo ya kwamba ninaamua kushika nyundo ya neno la Mungu, kushughulikia kila tofali lililojengwa katika ngome iliyoshikilia fikra zangu.
Bwana asifiwe. Ona kitu kilichotokea mstari wa 21. Wafilisti wakamkamata wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Tabia ilimfanya shujaa aliyekuwa na nguvu dhidi ya maadui, ikawafanya maadui zake kuwa na nguvu dhidi yake. Tabia humfanya adui yako kuwa na nguvu juu yako. Andiko litakusaidia. Tabia hasi humfanya adui yangu aliye dhaifu kuwa na nguvu juu yangu. Tabia hasi humfanya adui yangu aliye na nguvu kuwa dhaifu juu yangu. Yaani hapa ninapofundisha Mwanamseke ananielewa sana, kwa sababu anajua namna ambavyo anajitahidi kujenga na kushughulikia tabia za watu katika jamii yetu. Tabia hasi humfanya adui yako aliye dhaifu kuwa na nguvu juu yako. Tumeangalia 16 hapo, Waamuzi 16:21, tukaona wakamtoboa macho, wakamtumikisha. Watu waliowashinda, watu waliokuwa anawapiga, watu hao walimweza. Kwa nini? Tabia hasi huwa zinamfanya adui yako aliye dhaifu, yaani mambo yale ambayo ungeweza kuyafanya kwa wepesi katika maisha yanakuwa magumu, ama unashindwa kabisa kuyafanya. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja eh? Hatua ya nne katika ujenzi wa tabia ndiyo sasa tunafikia kwenye hatua ya tabia yenyewe. Kwa hiyo tumeona inaanza kwenye wazo, baada ya hapo inakuwa tendo, baada ya hapo mazoea yanaingia, baada ya hapo sasa tabia inajengeka na inakuwa ni sehemu ya maisha. Andika hivi, itakusaidia. Tabia inahusisha mambo makubwa mawili: namna tunavyowaza na namna tunavyotenda. Tabia inahusisha mambo makubwa mawili: namna tunavyowaza na namna tunavyotenda, ambapo ndio tumeangalia zaidi kwenye hizo hatua kubwa tatu hapo juu. Sasa naomba tuangalie makundi mawili ya tabia. Makundi mawili ya tabia. Kumbuka sifundisha, wana namna zao hawa. Makundi mawili ya tabia. Nimeweka makundi haya ya tabia katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni tabia hasi na kundi la pili ni tabia chanya. Tabia hasi na tabia chanya. Tabia hasi ni nini? Ni tabia ambazo haziongezi thamani katika maisha, bali hutuzuia au kutuchelewesha katika maisha. Ni tabia ambazo haziongezi thamani kwenye maisha yetu, bali hufanya kazi ya kutuzuia au kutuchelewesha katika maisha. Narudia tena, tabia hasi ni tabia ambazo haziongezi thamani kwenye maisha yetu, ila kazi yake ni kutuzuia na kutuchelewesha kuwa namna ile Mungu anatamani tuwe kwenye maisha yetu. Na naomba niliweke jambo jingine vizuri hapo. Sio kila tabia hasi ni dhambi. Kuna tabia hasi ambazo sio dhambi, lakini unapozifanya hazihesabiki kuwa dhambi mbele za Mungu, ila zinakuzuia kufanikiwa kwenye maisha yako. Tutakuja kuona tukiwa tunaangalia maeneo mbalimbali ya tabia. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapozungumzia tabia hasi, watu wengi wanaanza kufikiri dhambi tu peke yake. Hapana. Bwana asifiwe. Andika jambo hili kwenye tabia hasi, itakusaidia.
Tabia hasi hutuzuia tusiwe namna ile Mungu amekusudia. Tabia hasi hutuzuia tusiwe namna ile Mungu amekusudia. Au kwa lugha rahisi, tabia hasi huzuia udhihirisho wa sura ya Mungu ndani yetu. Tabia hasi huzuia udhihirisho wa sura ya Mungu ndani yetu. Sasa Biblia imejaa aina nyingi sana ya tabia hasi, lakini nitakusomea andiko moja tu ambalo zinataja baadhi ya tabia hasi ambazo pia tukiendelea na hili somo tutajifunza nyingi kutoka kwenye Agano Jipya na Agano la Kale. Angalia Timotheo wa pili 3:1-5. Kuna baadhi ya tabia zimetajwa hapo ambazo tunazihesabu ya kwamba zinaingia kwenye tabia hasi, lakini sio hizo tu, ziko nyingi mahali pengine, mahali tunapoendelea tutakuwa tunaziona. Bwana asifiwe. Biblia inasema Timotheo wa pili 3:1-5. Anasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Anaanza kutaja baadhi ya tabia hapo. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Napoendelea hapo utaanza kujiona kuna mahali unafiti. Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasiotaka kusamehe.
Yaani anza kufikiria zile tabia hasi ndani yako. Kuna watu wangapi umegoma kwamba kwa aliyonifanyia
hata akija anatembea kwa kupiga magoti simsamehe. Wasingiziaji,
msumari huo.
Wasiojizuia, watu wasio na self control, wakali, wasiopenda mema,
wasaliti. Kucheka huko kuna reflect kitu.
Wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake.
Baadhi ya tabia chache tu, tabia hasi ambazo katika somo hili tutashughulika nazo nyingi,
ili tuwe namna ile ambayo Kristo anatamani tuwe kwenye maisha yetu. Mwambie jirani yako, nataka kuwa kama Kristo. Bwana asifiwe.
Tunaelewana pamoja? Tunaelewana pamoja? Okay. Twende tukaangalie kundi la pili la tabia chanya. Tabia chanya ni tabia gani? Tabia chanya ni tabia gani? Ni tabia ambazo moja, zinamuonesha Kristo katika maisha yetu.
Hiyo ni A.
Ni tabia ambazo A, zinamuonesha Kristo katika maisha yetu. Yaani ni tabia ambazo watu wakitaka kujua Yesu ni nani, wakituangalia nazo wanaelewa ya kwamba Kristo ni nani. B, zinaonyesha sura ya Mungu ndani yetu. Zinaonyesha sura ya Mungu ndani yetu. Au kwa lugha nyingine, zinathibitisha sura ya Mungu ndani yetu.
Zinathibitisha sura ya Mungu ndani yetu. Jambo la tatu, C, katika tabia chanya,
zinaongeza thamani au zinayaongezea thamani maisha yetu. Zinayaongezea thamani maisha yetu. Kwenye mabano, zinaleta matokeo bora zaidi kwenye maisha ya mtu.
Zinaleta matokeo bora zaidi kwenye maisha ya mtu. Tamani kuwa mtu wa tabia chanya. Mwambie jirani yako, tamani kuwa na tabia chanya.
Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole. Kule kwenye tabia chanya wanasema watu watakuwa wakali. Mnakumbuka eh? Huku tabia chanya mojawapo inatajwa ni upole, mstari wa 23, na Naomba tuelewane vizuri hapa. Naomba tuelewane vizuri. Kuna tofauti ya mtu kuwa mpole na mkimya. Kuna watu ni wakimya lakini sio wapole. Upole ni ile hali ya kutulia na kukaa chini wakati ambapo mazingira yako yanashawishi kuamsha hasira yako kutokea ndani. Mtu mpole anadhihirika katika mwitikio wake juu ya mambo ambayo yanaonesha kila sababu ya kukasirika na kujibu vibaya, alafu unamkuta ametulia, amenyamaza. Kuna mambo yanakera. Na hapo ndipo ambapo kiwango chako cha upole huwa kinapimwa. Kuna watu ni wakimya lakini sio wapole. Wanakuwa ni kama unavyoona chupa ya maji ndogo ya Kilimanjaro ikitokea umeweka kuna particles fulani kule chini, zikiwa imetulia hivi, ikiwa imesimama, unaweza usizione, ila ukiitikisa kidogo unaanza kuona zinainuka. Chupa ya koka, eh? Wanakuwa kama chupa ya koka ukiwa umeitikisa hivi ukiifungua. Kuna watu tunaweza tukawaona wapole Tausi kwa sababu hatujawakwaza. Hatujagusa maeneo ambayo yanawagusa na yanaweza kuamsha hasira. Ukiwagusa tu siku moja utaamini ndio huyu. Anaweza akakuandikia meseji moja tu ukatamani kulala uamke baadaye. Twende mstari wa 23. Anasema nini? Anasema upole, kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ni baadhi tu ya tabia chache chanya ambazo zinatajwa, lakini kuna maeneo mengi, kwa hiyo tutakuwa tunashughulikia tabia mbalimbali. Jambo la muhimu ambalo nataka ulielewe kwenye tabia chanya, andika hivi: ukuaji wa tabia zetu ni lazima ulenge kufanana na Kristo. Kila tabia chanya unayoijenga kwenye maisha yako, role model awe ni Kristo, kwa sababu tumeitwa ili tuwe kama Kristo. Tumeitwa tufanane na Kristo. Kwa hiyo tabia yoyote chanya unayoijenga ndani yako ni muhimu ilenge kumfanana Kristo, kwa sababu kanisa ni sura ya Kristo duniani. Tena andika hiyo. Kwa nini mfanane Kristo? Kwa sababu kanisa ni sura ya Kristo duniani. Angalia Waefeso 4 mstari wa 13 mpaka 16, kwa wakati wako utasoma hapo. Inaeleza vizuri habari ya kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Andika hivi, itakusaidia. Tabia ya Kristo ndani yetu humfunua Yesu na pendo lake kwenye maisha ya watu katika jamii yetu. Tabia ya Kristo ndani yetu humdhihirisha Yesu na pendo lake kwa watu tunaoishi nao kwenye jamii yetu. Kwa hiyo njia mojawapo ya kutaka kuwahubiria watu kuhusu Kristo Yesu ni kwa njia ya tabia zetu. Bwana asifiwe. Andika jambo hili, litakusaidia. Njia za kujifunza tabia chanya. Njia za kujifunza tabia chanya. Njia za kujifunza tabia chanya. Naomba ufahamu kwamba kila mtu anayo nafasi ya kujifunza tabia chanya na kuifanya safari ya maisha kuwa yenye faida na furaha. Andika hiyo, itakusaidia. Kila mmoja anayo nafasi, kila mmoja anaweza kujifunza tabia chanya katika maisha na kuyafanya maisha yake kuwa yenye furaha na utimilifu. Kila mmoja. Ziko njia mbalimbali ambazo nimejaribu kuzielezea hapa kama tatu. Njia ya kwanza, sio kwa maana kwa kipaumbele chake, ila nimeiweka kuwa ya kwanza, kwa kuwatazama wengine. Kuwatazama wengine, kujifunza
Kutoka kwa wengine. Tutaangalia maandiko hapa. Tuna watu wengi sana kwenye jamii yetu, watu wengi sana tunaohusiana nao, tunaweza kujifunza tabia nyingi chanya kutoka kwao. Nimejaribu nikasema, katika njia hii mtu anaweza kumtazama mtu mwingine kama mfano katika safari yake kwenye eneo fulani la maisha. Katika njia hii waweza kumtazama mtu fulani kama mfano. Ni jambo zuri kuwa na mtu ambaye waweza kumtazama kama mfano, lakini ni jambo la hatari kutaka kuwa kama yeye. Tatizo mnapitiliza. Waweza kunitazama mchungaji wako kama mfano, lakini usijaribu kupoteza utambulisho wako na kutaka kuwa kama mimi. Tofauti yetu imebeba uzuri wetu. Tamani kuwa wewe. Mwambie jirani yako, tamani kuwa wewe. Yaani leo hata kwenye huduma kuna mtu unakuta na baba yake wa kiroho, inafika wakati sasa anakuwa mpaka namna yake ya kuongea anakuwa kama yeye. Tatizo hilo. Amesema vizuri, ikiwa umeshindwa kuwa wewe, utaweza kuwa yeye? Kuwa wewe ni kitu rahisi sana katika maisha kuliko kujaribu kuwa kama mtu mwingine. Umenisikia nilichosema? Kuwa mimi katika maisha ni jambo rahisi kuliko kutamani kuwa kama mtu mwingine, maana nitalazimika kutumia nguvu kubwa sana. Naomba tuangalie Mathayo 11:29. Andika Mathayo 11:29. Mathayo 11:29, Biblia inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yesu anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu anasema ikiwa mnataka kujifunza eneo la upole, eneo la unyenyekevu, nitazameni mimi kama role model wenu, ambapo katika mimi mwaweza kujifunza tabia hizi chanya kwenye maisha. Kila mmoja anayo nafasi ya kujifunza tabia chanya kwa kumtazama mwingine aliye nazo. Tabia nyingi zinazokushinda kwenye maisha yako zinakusumbua wewe, lakini wako watu wengine hawana na waweza kujifunza kutoka kwao. Tabia ya uchoyo inayokusumbua inakusumbua wewe. Kuna watu wengine hata wakiwa na vichache bado wanaweza kuwasaidia wengine, hata kama wao wanaweza wakakosa walivyo navyo. Tabia ya wivu inakusumbua wewe, lakini kuna watu hata wanapoona mwingine anafanikiwa, wao wakiwa wanapoteza, wako tayari kumsaidia yule mtu ili aweze kufanikiwa na hawajisikii vibaya. Tabia ya kiburi na kujisifu inakusumbua wewe. Kuna watu ni wazuri, wana elimu na wana pesa, lakini ni wanyenyekevu, ili hali wewe hauna kitu, bado unakusanya, hata ulivyo navyo havikutoshi, lakini bado unatusumbua. Hiyo sirudii. Jamani, kazi ya neno la Mungu ni kututengeneza. KCC, moja ya kazi ambayo Mungu anaifanya ni kutuandaa kuwa watu bora katika jamii yetu. Kwa hiyo lazima tupite kwenye maeneo haya ili kutuandaa kuwa watu bora zaidi. Bwana asifiwe. Lakini tutaangalia pia Wafilipi 4:8 mpaka 9. Wafilipi 4:8 mpaka 9. Biblia inasema, nitasoma tu hapo kwa haraka. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Nasikia neno eh? Anasema Paulo kwa Wafilipi, mambo yale mema, tabia chanya, yatafakarini hayo. Kule tunarudi kwenye hatua zetu 9. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyashika na kuyaona kwangu. Anamwambia pia yale mambo mliyoyaona nikiyafanya, kuyaona kwangu, yatendeni hayo.
Ametoa hatua ya kwanza kuyatafakari. Hatua ya pili anasema yatendeni, yafanyeni kuwa tabia kwenye maisha yenu. Umenielewa vizuri? Anasema na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Yaani mnapoyatekeleza haya, Mungu atawasaidia. Waibrania 13:7. Nataka nitembee na uthibitisho wa maandiko ya kutosha ili tuelewane vizuri hapa. Waibrania 13:7, Biblia inasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Anasema waangalieni kwa ukaribu viongozi wenu. Anasema jifunzeni imani yao na mwendo wao katika imani. Njia ya pili ambayo twaweza kujenga tabia katika maisha ni kufundishwa. Twaweza kujenga tabia chanya katika maisha yetu kwa kufundishwa. Kufundishwa. Njia hii humtaka muhusika kuwa tayari kupita katika mafunzo kutoka kwa mtu mwingine ambaye humwelekeza na kumpa uzoefu katika tabia husika. Njia hii inahitaji utayari wa kujifunza, kuyaelewa na kuyafanyia kazi maelekezo yanayotolewa. Umenisikia ninachosema? Andika hivyo. Njia hii inahitaji utayari wa kujifunza, kuyaelewa na kuyafanyia kazi maelekezo yanayotolewa. Hapa unafundishwa kama tunavyokuja kanisani. Ninachokifanya hapa, ninajenga tabia chanya katika mfululizo wa somo hili kwa kukufundisha kutokana na uzoefu, kutokana na kile neno la Mungu linasema. Na naomba niwaonye na niwakumbushe, usijaribu kuwa mhubiri unayewafundisha watu mambo usiyoyaishi. Wewe ni tapeli na muongo. Narudia tena, Mungu atakapokupa nafasi ya kuhudumu, usijaribu kuwa mhubiri unayewafundisha watu mambo ambayo hauyaishi na kuyatekeleza kwenye maisha yako. Unatudanganya. Tunaweza kuwafundisha watu kwa usahihi mambo ambayo tuna uzoefu nayo, Mungu ametusaidia, tuwaweza kuwaeleza wengine katika uzuri na utimilifu wake, na ikawasaidia kuwa watu bora zaidi. Usiwafundishe watu upendo ikiwa huwezi kuwapenda watu unaoishi nao. Usiwafundishe watu kusamehe na kuachilia ikiwa wana watu hujawaachilia kwenye moyo wako. Usiwafundishe washirika utoaji ikiwa wewe kwenye michango hautoi, unawataka walete sadaka, unatudanganya wewe. Ngumu, lakini tuimeze tu. Walimu wote mnaosimama hapa kufundisha na mtakao kuja, fundishani yale ambayo mnayaishi. Mafundisho yanayoishi na mtu anayeyafundisha yana nguvu ya kuwabadilisha watu na kuwafanya kuwa watu bora zaidi. Tunaishi kwenye kizazi ambacho kila mmoja leo ni msemaji. Ni nini shida? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunaishi katika jamii ambapo tumekuwa na motivational speaker wengi. Kila mmoja anaongea, anaonesha anajua. Kila mtu anataka kuwa motivational speaker kwenye mitandao. Wakati mwingine wanakueleza mambo ambayo hata hawayaishi. Haifai. Naomba tuangalie kitabu cha Tito, sio mimi lakini. Tito 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maana kuna watu wasije wakasema mchungaji wangu kumbe aliandika kwenye Biblia. Tito 2:3 mpaka 5. Biblia inasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Unasikia hilo jambo eh? Anamwambia Tito, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wayaishi maisha matakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Anasema wawafundishe watu wengine mema,
Wawe na mwenendo mzuri kwa kuanza wao
kuwa na mwenendo wenye unaofaa.
Mafundisho juu ya tabia na mwenendo wa watu ni lazima yaanze kwa mwalimu
kabla hajawafundisha wanafunzi. Umeelewa hilo andiko vizuri eh?
Anasema wasiwe wenye kutumia mvinyo, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana wakina Epi na wengine akili, wawapende waume zao
mtakapoolewa,
na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao.
Anawaeleza mambo ya kuwafundisha wamama hao wawafundishe mabinti. Mama mchungaji, mna kazi ya kuwafundisha mabinti zetu hawa ili wawe na tabia hizi zenye chanya za kuwasaidia
kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe.
Maana kuna watu wanawatii wanaume wa watu wengine ambao ni mabosi zao kazini na hawawezi kuwatii waume zao. Una akili wewe? Yaani bosi wako mume wa mtu mwingine akikwambia jambo unamsikiliza na unatetemeka, alafu mume wako nyumbani akikuelekeza unampuuza. Una matatizo makubwa sana. Yaani unawezaje kuanza kumtii mwanaume wa mtu mwingine unaacha kumtii mwanaume wako mwenyewe nyumbani? Na wanawatii wachungaji. Anasema mama mchungaji vizuri. Mama mchungaji amesema unanitii mchungaji kanisani, anasema acha kunitii mume wake ikiwa hauwezi kumtii mume wako nyumbani, ni unafiki. Anasema kuwatii waume zao wenyewe ili neno la Mungu lisitukanwe. Sifundishi ndoa hapa, ninachotaka kuangalia ni mambo makubwa mawili kwenye hili andiko. Jambo la kwanza anasema wanawake wale wa kike wajifunze kuwa na mwenendo mzuri. Wakisha kuwa na mwenendo mzuri, watoe nafasi ya kuwafundisha mabinti mambo ya kufanya, tabia zilizo njema, tabia chanya, ili wawe watu bora zaidi. Kwa hiyo kumbe tuna nafasi ya kujifunza kutoka kwa watu wengine, tukafundishwa. Mnaambiwa msiwachokoze wakina Jei, bali muwaonye na kuwalea katika maonyo ya Bwana. Kumbe malezi ni mafunzo. Ni siku za leo wazazi wanapofikiri malezi ni kuwapa watoto mahitaji yao tu. Tuna kizazi ambacho wazazi tunajitahidi kuwapa watoto mahitaji yao, lakini hatukai kwenye nafasi ya kuwafundisha na kuwaandaa ili waje kuwa vijana bora katika siku za usoni. Tatizo. Malezi ni mafunzo. Wazazi wetu wana wajibu pamoja na kutuhudumia katika mahitaji yote, wanatakiwa watulee na kutufundisha ili tuwe na tabia chanya zitakazotusaidia kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ukiwa unarudi nyumbani, wakati mwingine huwa unakumbusha wazee wako kwamba hebu wazazi wangu, naomba mnifundishe mambo mawili matatu yatakayonisaidia, lakini uongee kwa hekima, usije ukaambulia makofi. Mithali 22:6. Mithali 22:6, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo watoto wana nafasi ya kujifunza, yani kufundishwa. Tuna nafasi ya kufundishwa kutoka kwa watu mbalimbali. Na naomba niwaambie wazazi jambo hili. Usipowafundisha wanao tabia chanya, dunia itatumia fursa hiyo kuwafundisha tabia hasi. Kama ni mzazi uko hapa ama utakuja kuwa mzazi siku za usoni, usipotumia muda wako vizuri kuwafundisha wanao tabia chanya, dunia itatumia fursa hiyo kuwafundisha tabia hasi zitakazowaharibu na kuwabomoa na kukufanya uje kuwa na kilio kikubwa sana baadaye. Moja ya jambo ambalo linawatesa na kuwasumbua wazazi wengi leo, wazazi wengi wanalia juu ya tabia za watoto, hawaamini kwamba ni watoto wao. Hawaamini. Malezi ni wakati wa kuwafundisha na kuwaandaa vijana ili waje kuwa watu bora zaidi. Na ndio maana tunaanza training za leadership na vitu vingine ili tukuandae uje kuwa mtu wa tabia chanya, uweze kufaa kwenye jamii yetu siku za usoni. Njia ya tatu, Kwa kujifunza wenyewe. Hii ni njia ya mwisho na tutakuwa tunamalizia hapo. Kwa kujifunza wenyewe, kujifunza wenyewe. Kujifunza wenyewe ni njia ya tatu ambazo tunaweza tukaitumia kujifunza tabia chanya. Jambo hili nisikilize, litakusaidia. Aina hii ya kujifunza tabia hutokana na uamuzi wa moyoni na shauku ya mtu katika kuhakikisha anazalisha tabia husika ndani yake na kuifanya sehemu ya maisha yake. Aina hii ya mafunzo ya kujifunza binafsi hutokana na uamuzi wa moyoni, shauku ya mtu husika. Baada ya kujitambua na kufahamu, unaamua kuchukua mikakati ya kuamua kushughulikia kujenga tabia chanya na kubomoa tabia hasi kwenye maisha yako. Kundi la watu katika kundi hili ni wachache sana, kwa sababu wengi hawajitambui. Kwa hiyo kukosa kujitambua kunamfanya mtu ashindwe kuelewa anaanzia wapi na ni maeneo gani ya kushughulika. Kadiri unaposoma neno la Mungu unajipa nafasi ya kujitambua. Kadiri unaposoma vitabu vya waandishi mbalimbali unajipa nafasi ya kujitambua. Kuna wakati ukisoma tu neno, kuna andiko unakutana nalo, alafu linaleta hali ya moyo wa toba bila mtu kukwambia katubu. Hamjawahi kukutana na hizo hali? Yaani wametumia lugha nzuri, unaguswa. Yaani kuna wakati unakutana na Biblia umeifungua pa, unakutana na andiko we mwenyewe haujahubiriwa, lakini unasoma tu kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo muondolea heshima. We mwenyewe unahisi kabisa. Au unakutana na andiko la Mithali kwamba mwanamke mzuri asiye na akili ni sawa na nini, dhahabu katika pua ya nguruwe. Pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe. Wangapi wamewahi kusoma hilo andiko? Ni wachache. Lipo kwenye Mithali. Ukikutana nao tu lile, yani wewe mwenyewe unasema kuanzia sasa naanza kujitengenezea mazingira ya kuwa na akili. Neno lenyewe linakufundisha, linakuweka sawa. Naomba uangalie Isaya 1:16 mpaka 17 napomalizia, na ndiyo andiko letu la mwisho, sitasoma andiko jingine tena. Kwa leo tutaishia hapo. Alhamis tutakuwa tukiendelea zaidi na mambo mbalimbali. Isaya 1:16 mpaka 17, Biblia inasema jiosheni jitakaseni. Isaya 1:16 mpaka 17. Jiosheni jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, acheni tabia hasi. Alafu anaambia mkishaziacha nini kinatokea? 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Anawambia acheni tabia hasi. Alafu anasema chukueni initiative ya kujifunza tabia chanya ili mtembee katika mwendo ninaokusudia kwenye maisha yenu. Kwa hiyo tuna njia tatu ambazo twaweza kuzitumia. Twaweza kuwatazama watu wengine tukajifunza kwao, mmoja wapo akiwa ni Kristo Yesu katika neno. Lakini pia twaweza kufanya nini? Njia ya pili tumesema tunaweza kufundishwa, lakini njia ya tatu twaweza kuchukua hatua ya kuamua kujifunza wenyewe. Kwa hiyo leo nimeweka msingi juu ya kujenga tabia chanya kwenye maisha na kushughulikia tabia hasi, ikiwa tunataka kuifanya safari ya maisha kuwa safari rahisi. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kutoa nafasi ya kunisikiliza. Wiki hii tunayoianza Alhamis tutakuwa tukiendelea kwa kina na kwa undani, na Jumapili ninaamini kuna tabia chanya nyingi tutazijenga. Mungu atatupa neema na Roho Mtakatifu atatusaidia kushughulikia tabia hasi ili tumfanane Kristo. Naomba praise team karibuni huu wakati huu, na naomba kanisa zima tusimame.
Bwana asifiwe. Natamani tukaimbe wimbo huu wa kuabudu. Amen. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ananikumbusha hapa Jopa ya kwamba kuanzia wiki hii, kwa maana kuanzia leo na kuendelea, tutakuwa tukirusha live ibada zetu za mafundisho hapa Jumapili. Si umpigie Yesu makofi na vigelegele. Tunatamani mafundisho haya Tanzania na watu walioko mahali pengine wasikie. Tunataka Mungu atutengenezee jamii ya watu bora sana. Bwana asifiwe. Na hata mahubiri ya leo yatarushwa wiki hii kwenye YouTube. Akaunti ya YouTube inaitwa Pastor Tito Makinga. Kwa hiyo ukiingia tu YouTube Pastor Tito Makinga utakuwa unakutana na mafundisho ambayo tutakuwa tunaendelea kufundishana mahali hapa, Roho wa Mungu akitusaidia, na wale wengine ambao wakati mwingine watakuwa mbali, watakuwa likizo, watakuwa safari, utakuwa unapata nafasi nzuri sana ya kuendelea kujifunza na kuona nini ambacho Mungu anaendelea kusema nasi mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.